Bwana Yesu apewe sifa, mtu wa Mungu. Nakusalimu kupitia jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninamshukuru Mungu kwa neema aliyonipatia mchana wa leo tuweze kuzungumza kwa dakika chache sana, na jambo ambalo nataka nikushirikishe siku ya leo, na ningeweza kutoa kichwa cha somo kwa ufupi sana ambacho kingeweza kutupa mwongozo. Somo linasema hivi: elewa madhara ya kuchora tattoo katika miili yenu. Elewa madhara ya kuchora tattoo katika miili yenu. Iko hivi, nimeona kumekuwa na namna nyingi ambayo watu mbalimbali, vijana wa kike na wa kiume, ambao wamekuwa wakichora katika miili yao tattoo na kuweka alama mbalimbali katika miili yao. Wako wengine wamechora alama za wanyama, wengine nyoka, wengine nge, kila mtu kwa sehemu, lakini wengine wameandika majina ya watu na kadhalika. Sasa katika muktadha wa namna hiyo, nimefikiri na kutambua ya kwamba watu wengi wanafanya pasipo kujua ya kwamba kuna madhara gani ya kufanya hicho wanachokifanya, lakini kuna nguvu ipi nyuma ya kile kitu ambacho wanakifanya. Ningeweza kusema kwa ufupi sana kwamba hakuna kitu ambacho wanakifanya hakina matokeo. Kila kitu unachokifanya kina matokeo na kina tafsiri katika ulimwengu wa mwili na ulimwengu wa roho. Nikushirikishe neno hili. Biblia inasema katika kile kitabu cha Mambo ya Walawi 19:29, Biblia inasema kwamba msichanje chale yoyote katika nyama ya miili yenu kwa ajili ya wafu, wala msiandike alama miilini mwenu. Mimi ndimi Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Iko hivi. Katika Biblia imezungumza hapa kwamba ni katika Mambo ya Walawi, kile kitabu cha Walawi 19:28, Biblia inasema hivi kwamba msichanje chale yoyote katika nyama ya miili yenu kwa ajili ya wafu, wala msiandike alama katika miili yenu. Mimi ndimi Bwana. Sasa katika neno hili unaona Mungu anawakataza watu wake kwamba wasiandike alama wala wasichale chale katika miili yao, wasichanje chale katika miili yao. Lakini hoja yangu ya msingi pale ilikuwa ni kwamba usiandike alama katika miili yetu. Swala la msingi la kujiuliza, kwa nini Mungu anaamua kuwakataza walio watu wake wasifanye kitu kile? Ishu iko hivi, ni kwamba watu waliotangulia waliokuwapo wanaishi katika nchi ya Canaan kabla wana wa Israeli hawajawepo, lakini pia watu waliokuwa wakiishi katika taifa la Egypt walikuwa na utamaduni wa kuchora miili yao kama sehemu ya ibada kwa miungu yao. Na unapochora na kuweka alama katika miili yako, kiuhalisia ni kwamba kwa namna moja ama nyingine unakuwa umefungua mlango wa roho fulani kukuingia au kuoperate ndani yako, kwa sababu kila unachokifanya, kumbuka, ni ibada ambayo imekuwa ikifanyika katika zama nyingi zilizopita ama miaka mingi iliyopita. Vilikuwa ni vitu ambavyo vinahusiana na ibada. Watu walikuwa hawachori tu, lakini walikuwa wanachora kwa ajili ya nadhiri, walikuwa wanachora kwa ajili ya kuitukuza miungu yao, walikuwa wanachora kwa ajili ya kuonesha utamaduni wao. Na sasa katika muktadha huo ni kwamba unapochora na kuweka alama katika miili yako, kwanza tu si kwamba tu unakuwa umesimama kinyume na Mungu, lakini pia unaweza kuwa unafanya ibada pasipo kujua, unaiwakilisha ama unaiabudu miungu fulani pasipo kujua. Nimepokea ama nimewahi kusikia shuhuda nyingi kwamba watu wanaojichora au waliowahi kujichora tattoo, kwa mfano tattoo ya kitu kama labda tungeweza kusema kwamba nyoka, umemchora nyoka kwenye eneo lako la mwili, kwenye kifua chako au kwenye eneo lako la mgongo. Nyoka kibiblia anamaanisha nini? Kiroho nyoka anamaanisha nini? Kiroho nyoka anamaanisha roho ya tungeweza kusema mpinga Kristo ama tungeweza kusema roho ya shetani. Kwa hiyo unapomuweka katika mwili wako kwa namna moja ama nyingine, unamaanisha ya kwamba unamtukuza shetani. Ama umeweka nge. Nge kibiblia tafsiri yake ni kwamba ni nguvu za giza. Kwa hiyo vitu vingi ambavyo unakuwa unafanya kiuhalisia vina madhara kwenye maisha yako. Na kwa kufanya hivyo watu wengi wamefungua milango ya mapepo kuweza kuwaingia. Watu wengine wamejikuta ya kwamba wamekuwa wakiota ndoto, wamekuwa wakiwa na tabia fulani, addiction fulani ambazo wamejaribu kutumia jitihada nyingi sana hazitoki. Kumbe Changamoto iko kwenye vitu ambavyo wameweka kwenye miili yao. Ni kama umechukua chapa umeiweka kwenye mwili wako, unategemea nini? Manake kuna madhara makubwa. Sasa siku ya leo mimi nimependa niweze kukuonya wewe mtu ambaye haujajichora tattoo na unafikiri kufanya hivyo, ni kusina ni kushauri kwamba usifanye hivyo. Kuna madhara makubwa sana ambayo yanatokea kwako kwa kufanya hicho kitu, lakini sio madhara tu, ni kwamba unakuwa umeenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Maana Biblia inasema ya kwamba msifanye hivi, msichole miili yenu. Sasa wewe unafanya kitu ambacho Biblia inakataza, kiuhalisia unakuwa nje ya mapenzi ya Mungu na unaacha kumpendeza Mungu. Sasa pia labda kwenye andiko lingine ambalo ningeweza kukusii, Biblia inasema katika ile Warumi 12 na 12, 12 hapa 12:1, Biblia inasema itoeni miili yenu kuwa dhabihu. Mwili mbele za Mungu una nafasi kubwa sana. Mungu haangalii roho tu, mwili wako pia unawakilisha ibada yako mbele za Mungu. Kwa hiyo Mungu pia anaangalia mwili wako, na hivyo kama mwili wako una maana, na sehemu nyingine Biblia inasema miili yetu ni hekalu ya Roho Mtakatifu, kwa maana ya kwamba kama ni hekalu, maana yake ni kitu cha thamani sana. Sasa kama hichi ni kitu cha thamani, kwa nini fikia hatua tukikosee heshima, tukose kukipa thamani yake kwa kukiheshimu na kwa kutunza inavyopaswa? Na tunapofanya hivyo, mara nyingi tunakuwa tumefanya mambo yasiyofaa wala yasiyopendeza. Ni kushauri sana wewe ndugu yangu ambaye umefanya hivyo ama unafikiria kufanya hivyo, ni kushauri sana kwamba usifanye hivyo. Lakini swali la msingi unaweza ukauliza, sasa mimi ambaye nimechora ninapaswa kufanya nini? Kiuhalisia nimefuatilia sayansi, namna ya kufuta tattoo ni gharama kubwa na ni maumivu makubwa. Nimeona watu wengi ingawa wanaweza kufuta, lakini inaweza kuwa gharama kubwa. Sasa ni nini kwa wewe ambaye umefanya na ulifanya hivyo pasipo kujua kwamba umefanya hivyo na ni kosa mbele za Mungu, basi ninakushauri kwanza, jambo la kwanza, usogee mbele za Mungu kwa toba, kwa sababu kwa kufanya hivyo umeruhusu roho na mamlaka na nguvu zile za shetani kuweza kuingia kwenye maisha yako na kufanya kazi, aidha wewe unajua au haujui, lakini leo nakujulisha. Kwa hiyo usogee mbele za Mungu kwa kuomba toba, na ikiwa hujaokoka, mpokee Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ili ninakushauri kwa sababu Biblia inasema hata mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Tazama, ya kale yote yamepita na yamekuwa mapya. Kwa hiyo unapofanya maamuzi ya kumpokea Yesu Kristo, Mungu anasamehe, anaangalia, anaanza kuhesabia hapo ambapo umefanya nini, umefanya maamuzi, aangalie yale ya nyuma. Kwa hiyo ningependa kukushauri haya mambo makubwa mawili, na wapo watu wengine ambao wamekuwa wakiona kuna ndoto, wamekuwa wakiona wakifukuzwa na wanyama aidha ambao wamewachola au hivyo, lakini wanafukuzwa na wanyama wakali na vitu vya namna hiyo, wanakula ndotoni na vitu vya namna hiyo. Ni vitu ambavyo vina associate na hicho kitu ambacho umekifanya. Jambo la muhimu ni nini? Sogea mbele za Mungu kwa toba, lakini pia unahitaji maombi. Nikusihi sana, unaweza kukutana na mtumishi wa Mungu mahali popote na akakusaidia vile ambavyo Bwana atampa neema ya kufanya hivyo. Lakini pia unaweza kuwasiliana na mimi mwenyewe moja kwa moja na nikaona namna ya kukushauri na namna nzuri ya kufanya. Na nifike mwisho kwa dakika hizi chache sana, nifike mwisho na kushukuru sana wewe ambaye umeendelea kutufuatilia, umeendelea kujifunza na kufuatilia masomo mbalimbali ambayo nimekuwa nikiandika Facebook, YouTube pamoja na Twitter, TikTok, masomo yote ambayo umekuwa ukifuatilia. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Tafadhali unaweza kunipa ujumbe wako, kunipa message yako, na kama unataka kufanya maamuzi ya kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, ukanitafuta kwa namba hii 0682 84 87 57. Unaweza ukanitafuta, narudia hiyo namba 0682 84 87 57. Lakini pia nimekuwa nikiandika sana kwenye kila machapisho ambayo nimekuwa nikiyachapisha Facebook na mitandaoni, nimekuwa nikiweka namba zangu za simu. Unaweza ukanitafuta tukasaidiana na tukakuombea mbele za Mungu. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Mpaka wakati mwingine akitupa neema, tutaendelea kushirikishana neno. Ubarikiwe sana.